Dani anamwelezea kila kitu na kuuliza, utaniruhusu kuwa mfanyakazi wako wa nyumbani? Yonho hamwamini na kusema, kula chakula chako na kurudi nyumbani kwako. Jioni, Yonho anarudi na kuona viatu vya Dani nje ya nyumba yake. Anampigia simu, lakini haipokei kwa sababu yuko kwenye chumba cha ghorofa. Yonho anamtumia ujumbe Dani, kama Dongmin amekukosea, niambie. Nitamua. Kusikia maneno yake ya kujali, Dani anahisi furaha. Kesho yake, Dani anaenda kwa mahojiano ya kazi na Yonho yuko katika ofisi hiyo pia. Anapomwona Dani, anashangaa. Juri anamuuliza Dani maswali, lakini Yonho anakaa kimya. Mara tu Dani anaondoka, Yonho anatoa udhuru na kuondoka pia. Kisha anamchukua Dani pamoja naye kwenye gari lake. Njiani, anamkemea na kuuliza, kwa nini unaomba kazi ndogo kama hiyo? Bado hawezi kuamini kwamba Dani ametalikiana. Njiani, Yonho anajaribu kumpigia simu Dongmin, lakini nambari yake imebadilika. Kisha Yonho anampeleka Dani kwenye nyumba yake, lakini wanapofika huko, wanaona kwamba imebomolewa. Kuona hili, Yonho anakuwa na hasira zaidi. Kisha anampeleka kwenye mkahawa na kuanza kuzungumza naye kwa utulivu. Hapa tunaona flashback ya wakati Dani alipomtanguliza Eunho kwa Dongmin akisema, yeye ni kama kaka yangu. Moyo wa Eunho unavunjika wakati huo. Tangu siku hiyo, Eunho hapendi Dongmin hata kidogo. Katika sasa, Dani anamwambia Eunho, Dongmin amekwenda nje ya nchi na mwanamke mwingine. Sasa, nina wajibu wa kujitunza mwenyewe na binti yangu. Kusikia hili, Eunho anasikitika sana. Wakati huo, Eunho anapata simu kutoka kwa mwandishi wa habari. Wakati huo huo, Dani anaondoka. Eunho anafanya picha ya mahojiano yake wakati Dani anafanya kazi kama msafishaji katika duka. Wakati wa mahojiano, Eunho hapendi moja ya maswali, kwa hivyo anajifanya kupokea simu, kumaliza mahojiano na kuondoka. Wakati huo huo, anapokea ujumbe kutoka kwa Dani, nipe kazi kama mfanyakazi wako wa nyumbani. Mazingira ya ofisi ya Yonho ni ya kirafiki na kila mtu wa kuchangia mzaha. Wakati huo huo, tunaona kwamba orodha mpya ya ukaguzi imekamilika. Yonho anachunguza orodha na kuona kwamba Dani amechaguliwa. Wakati wa jaribio la mahojiano, majibu ya ubunifu ya Dani yamvutia bosi. Bosi anampigia simu Dani na anafurahi sana kusikia habari. Jioni, wakati Yonho anarudi nyumbani, Dani anasikia mlango na kukimbilia kwenye ghala la ghorofa ili Yonho asigundue kwamba amekuwa akiishi nyumbani kwake kwa siri. Akijificha ghorofani, anamtumia ujumbe, nimepata kazi. Yonho anajibu, tutabaki wageni ofisini. Usiniulize msaada wowote na nitafute mfanyakazi mpya wa nyumbani kwa nyumba yangu. Siwezi kukuhifadhi. Asubuhi, wakati Yonho anapooga, Dani anaondoka kwa utulivu kwenda ofisini. Ana furaha sana kwamba anacheza densi njiani. Wakati huo huo, mgeni anamuona kutoka nyuma. Wakati Yonho anapokuja kula kiamsha kinywa, anashangaa na kujiuliza, ni mzimu gani aliyekuja na kula nusu ya kiamsha kinywa changu? Ofisini, wageni wapewa ziara na bosi anawakaribisha kila mtu kwa upendo. Wageni wamevutiwa na utu wa Yonho. Njiani kurudi nyumbani, Yonho anamwona Dani barabarani na kusimamisha gari lake. Yonho anamuuliza, bado unataka kufanya kazi kama mfanyakazi wangu wa nyumbani? Dani anamwambia uongo, ninaishi eneo la karibu. Yonho anasisitiza, acha nikukumbushe. Lakini Dani anamwonyesha kitambulisho chake na kukimbia. Hata hivyo, Yonho anarudi nyuma na kusimama mbele yake tena, kisha anasisitiza, tusherehekee kazi yako mpya kwa kukununulia zawadi. Yonho anataka Dani aonekane kifahari kulingana na viwango vya ofisi ili hakuna mtu amwite kuwa wa zamani. Hapa, ukweli mwingine wa kuvutia unafichuliwa. Mwenye duka alikuwa mpenzi wa zamani wa Yonho. Alimdanganya na mtu mwingine. Baada ya ununuzi, Yonho anampeleka Dani kwenye salon kwa mabadiliko ya stele ya nywele. Njiani kurudi kutoka salon, Dani anasema, nipeleke hapa kwa sababu hakuna mahali pa kweli anaweza kuishi. Anapanga kurudi nyumbani kwa Yonho kwa siri. Nyumbani, Yonho anakumbuka utoto wake wakati alipenda mpira zaidi ya vitabu. Siku moja, wakati akifuata mpira, karibu kugongwa na gari, lakini Dani alinusuru uhai wake. Tangu siku hiyo, Dani alikuwa muhimu sana kwa Yonho. Dani anapenda vitabu na Yonho mara nyingi humletea vitabu kutoka kwenye maktaba. Hatua kwa hatua, anaanza kusoma vitabu mwenyewe. Akizama katika mawazo haya, Yonho anasikia kelele. Inageuka kuwa Dani amerudi nyumbani kwake kwa siri. Yonho anatoka nje ya chumba chake na kutazama kila upande, lakini Dani anajificha kwenye ghala la ghorofa. Baada ya kukagua kila mahali, Yonho anarudi. Kidogo baadaye, anasikia sauti ya sahani kuanguka. Anaenda jikoni, anawasha taa na kukagua. Dani amejificha kwenye kona, akila chakula. Baada ya muda, Yonho anarudi kukagua tena na kumkamatia. Dani anahisi aibu sana na anaanza kunywa. Yonho anajaribu kumzuia na kusema, acha, lakini haisikii. Kisha Dani anasema, utanirudisha nje ya nyumba sasa. Anamwambia Yonho, niliishi katika nyumba isiyoidhinishwa bila umeme au maji na nilikuja nyumbani kwako kuoga. Yonho anamwambia, kwa nini haukuniambia haya yote? Haukunifikiria kama rafiki?
Dani anajibu, kulia hakutatua chochote. Kisha anachukua divai na kwenda kwenye chumba chake cha ghorofa, lakini badala ya kuinywa, anamwagilia. Kisha anafikiria, ni vizuri kwamba Yeonho hakunirudisha nje ya nyumba. Sasa sihitaji kujificha hapa. Anahisi furaha. Kesho yake, Yeonho anaona chupa tupu ya divai na kufikiria, ilikuwa divai kali hiyo, na akaimaliza. Je, kama akifa kazini kwake ya muda? Dani anazungumza na rafiki na kusema, ninafanya kazi mbili kwa ajili ya mustakabali wa binti yangu. Wakati huo huo, Yeonho anapika chakula na kwenda nje ya chumba cha Dani kusema, nimepika chakula. Unapaswa kuja pia. Wakati hapo kijibu, anakagua ghala lakini hamkutana na Dani huko. Yeonho anafikiria, hana hata mto. Anasimamiaje? Kisha anapanga kumfanyia nafasi katika chumba chake cha mazoezi. Asubuhi, wanakutana nje ya lifti ya ofisi. Anasema, nimewaomba wakazi wa moja ya majumba yangu waondoke. Watakapohama baada ya miezi 3, nitakupangia kitu kingine. Dani anasema, usijali sana kuhusu mimi. Yeonho anajibu, tayari nimekuwa na wasiwasi kwa sababu yako. Siku zote unajificha nyumbani kwangu. Vipi kuhusu faragha yangu? Dani anajibu, wakati mpenzi wako atakapokuja kukutana nawe, nijulishe. Sitakuja chini. Yeonho anakaa kimya. Ofisini, anafanya kama mgeni kwa Dani mbele ya kila mtu. Lakini kila wakati Dani anapokuwa katika shida, Yeonho anajitokeza kusaidia.